Usajili bado hatukufunga na leo imefikia siku ya mwisho kama alivyokuwa kaahidi, na kweli tumeongeza mchezaji mmoja yuko mbele yetu hapa, mnamuona Danny Lyanga kutoka Singida United. Tumeingia naye mkataba wa mwaka mmoja na tunategemea atakuwa mchezaji wetu kuanzia leo. Karibu sana Dani. Kwa nini Dani? Ni kwa sababu ya pendekezo la mwalimu. Kocha mwenyewe ndio kapendekeza. Manager hapa niko naye pembeni, Alando, aliwahi kusema usajili unategemea mpaka mwisho. Tunategemea mapendekezo ya kocha atakavyoamua. Kama kuna mchezaji atatoka, kocha atakavyotaka kuongeza mchezaji mwingine tutaongeza. Na kweli mmeona ya Zayd yuko kwa majaribio. Kwa hiyo huenda akafanikiwa akaondoka, na leo ndo mwisho wa usajili. Kwa hiyo kocha kapendekeza tumuongeze Dani. Kwa hiyo Dani ndio huyo hapa yuko mbele yetu.
Mimi cha kwanza naona kwa kile ambacho labda nilichokuwa nacho mimi, nikija kushirikiana na wenzangu tutengeneze kile kitu cha pamoja ambacho kufocus ni kitu gani ambacho tunatafuta kupata. Umeona? Mimi najiunga na Azam, ina maana aim yetu ni kwamba tunatafuta ubingwa. Umeona? Kwa hiyo mimi kile ambacho niko nacho na kile ambacho nimetoka nacho huko, nikija kuongezea na mwalimu zile vile vya kwake ambavyo anatufundisha, kiungana pamoja na wachezaji wenzangu, naamini tutafika pale ambapo tunahitaji kufika. Ndio hicho ambacho nakiamini.
Unaizungumzaje Azam FC?
Ni timu nzuri. Umeona? Na siku zote sehemu ambapo panakuwa na challenge ya yani competition ile ya namba au yani vile ambapo yani wachezaji labda mnakuwa mnagombania kupata kitu fulani, ndio timu inatakiwa iwe nzuri. Umeona? Na mimi naamini Azam ina wachezaji wazuri. Basi na mimi nahitaji kufanya bora zaidi yani mazoezi, umeona? Ili na mimi niwe zaidi yani niwe bora zaidi ya wale ambao nawakuta pale. Kwa sababu yani ukipointiwa na kocha au ukitakiwa na timu yoyote, ina maana unatakiwa ukaonyeshe zaidi ya wale ambao unawakuta pale. Umeona? Ili kuonyesha uko tofauti na wale. Sio kazi ndogo na sio kazi rahisi. Ina maana inahitaji kutumika zaidi ili na mimi nirahisishe timu yangu iwe bora zaidi.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.